Mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya High Calling, napenda kuchukua fursa hii kukaribisha tena katika mfululizo ambao tutaangalia historia ya mwanamatengenezo anayejulikana kwa jina la Martin Luther. Historia hii inajengeka kutoka katika kitabu ambacho kina kichwa kinachosema Tumaini Kuu, na ni kuanzia katika ile sura ya 7 ukurasa wa 78 na kuendelea mbele. Nitakuletea katika sehemu hii ya kwanza, alafu tutakuwa tukiangalia na sehemu zingine kadri Mungu atakavyoendelea kutubariki. Mtu wa kwanza miongoni mwa wale walioitwa kuliongoza kanisa litoke kwenye giza la utawala wa Papa liingie kwenye nuru safi ya imani alikuwa Martin Luther. Hakuwa na hofu na chochote isipokuwa kicho kwa Mungu. Hakutambua msingi mwingine wa imani isipokuwa maandiko matakatifu. Luther alikuwa mwanaume wa enzi zake. Luther alitumia miaka yake ya awali katika nyumba duni ya mkulima wa Kijerumani. Baba yake alikuwa amedhamiria Luther awe mwanasheria, lakini Mungu alikuwa amekusudia kumfanya mjenzi wa hekalu lililokuwa linainuka taratibu kwa karne nyingi. Taabu, upweke na adhabu kali ilikuwa ni shule iliyotumiwa na Mungu kumwandaa Luther kwa ajili ya utume maishani mwake. Baba yake Luther alikuwa mtu mwenye akili ya utendaji. Hisia zake bora zilimuongoza kuitilia mashaka mfumo wa maisha ya kitawa. Hakufurahishwa na Luther ambaye bila idhini yake alikuwa ameingia katika nyumba ya watawa. Ilipita miaka miwili kabla baba hajafanya mapatano na kijana wake, na baada ya hapo nia yake haikubadilika. Wazazi wa Luther walijitahidi kumfundisha mtoto wao katika kumjua Mungu. Jitihada zao zilikuwa za dhati na za kudumu kuwaandaa watoto wao kwa maisha yenye manufaa. Wakati fulani walifanya kwa ukali sana, lakini mwanamatengenezo huyu alipata mafundisho zaidi katika adhabu zao kuliko shutuma. Shuleni Luther alikuwa anatendewa kwa ukali na hata kwa ukatili. Wakati mwingi aliteseka kwa njaa. Mawazo ya dini yaliyojengwa kwenye huzuni na mapokeo potovu yaliyokuwepo nyakati hizo yalimjaza kwa hofu. Angeweza kulala usiku akiwa na moyo wa huzuni na hofu ya kudumu alipomwazia Mungu kuwa ni katili na dhalimu badala ya Baba mwema wa mbinguni. Alipoingia katika chuo kikuu cha Erfurt, matarajio yake yaling'aa zaidi kuliko ilivyokuwa kwenye miaka ya awali. Wazazi wake kwa kujibana na kwa kazi nyingi waliweza kumtimizia mahitaji yote yaliyokuwa yanatakiwa, na marafiki waliokuwa waangalifu kwake walipunguza madhara ya huzuni katika mafunzo yake ya awali. Kwa njia ya mivuto inayofaa, akili yake ilikuwa kwa haraka. Kutumika kwake bila kuchoka mapema kulimweka nafasi ya juu miongoni mwa rafiki zake. Luther hakuacha kuianza siku kwa sala. Moyo wake ulidumu katika maombi kwa ajili ya uongozi wa Mungu. Mara nyingi alisema, kuomba vyema ni nusu ya kujifunza vizuri. Siku moja aligundua Biblia kwenye maktaba ya chuo kikuu, kitabu ambacho hakuwahi kukiona. Aliwahi kusikia sehemu tu za Injili na nyaraka ambazo alidhani kuwa ndiyo Biblia nzima. Sasa kwa mara ya kwanza aliliangalia neno la uzima la Mungu. Kwa kicho na mshangao alizifungua kurasa takatifu na kuyasoma mwenyewe maneno ya uzima, akipumzika na kuonesha mshangao. Oh, kwamba Mungu angenipa kitabu kama hiki kwa ajili yangu. Malaika walikuwa kando yake Miali ya nuru kutoka mbinguni ilifunua hazina za ukweli kwenye ufahamu wake. Hatia ya kina juu ya hali yake kama mwenye dhambi ilimshika kuliko wakati mwingine kabla. Hii ni sehemu ya kwanza ya historia ya Martin Luther. Ungana pamoja nami katika sehemu ya pili. Ni mimi Eliatosha Thomas Mrimia.